Waziri wa Nishati January Makamba ameagiza kuvunjwa kwa idara ya habari na mawasiliano ya shirika la umeme Tanzania TANESCO kwa kushindwa kulisemea shirika hilo pamoja na kushindwa kutekeleza baadhi ya majukumu. Akizungumza na waandishi wa habari mkoani Arusha wakati alipotembelea kituo cha usambazaji umeme kilichopo Njiro jijini Arusha, amesema amevunja idara hiyo kutokana na kushindwa kutimiza majukumu yao ikiwemo kulisemea shirika hilo pamoja na kutoa taarifa kwa wateja wao.
Tunafahamu kwamba kuna changamoto za muda mrefu sana za uchakavu wa miundombinu ya usambazaji wa umeme. Kama ambavyo mmeona, kituo hiki kimejengwa mwaka 83. Baadhi ya vifaa vilivyowekwa tangu mwaka 80 vinatumika mpaka leo. Na kama ambavyo mmesikia watendaji pale na watumishi wa kituo hiki, ni kwamba nyakati nyingine kutokana na uchakavu wa miundombinu hiyo, hata inaponyesha mvua kidogo tu, wananchi wanasema TANESCO itakata umeme. Kumbe shida ni miundombinu. Kwa hiyo sasa hiyo changamoto tunaifahamu, ni kwamba tunajidhatiti sasa kuhakikisha kwamba matengenezo makubwa na ya haraka yanafanyika kurekebisha mfumo mzima wa usambazaji wa umeme hapa nchini. Kwa sababu ukienda nyakati sehemu nyingine, waya zinazopeleka umeme katika majumba zina uwezo mdogo kuliko mahitaji ya wateja. Wakati mwingine transformer inapaswa kuhudumia wateja 1000 lakini waliopo ni 4000. Wakati mwingine vituo vya kupozea umeme kama hiki vinakuwa vimezidiwa na wateja. Wakati mwingine vikombe, wakati mwingine feeders, wakati mwingine switch, wakati mwingine fuse ambazo zinapaswa kubadilishwa ndani ya miaka 3 zinakuwa hazijabadilishwa ndani ya miaka 10. Kwa hiyo tumeelekeza kwamba uwekezaji mkubwa sasa ufanyike kurekebisha mfumo mzima wa usambazaji wa umeme, kwa sababu haya matatizo yapo na hayapaswi kuwa ya kudumu. Kwa hiyo pesa itafutwe popote inapotafutwa, inapoweza kutafutwa, na sisi serikali tutasaidia kuhakikisha kwamba matengenezo makubwa na ya haraka yanafanyika kuhakikisha kwamba umeme unapatikana bila changamoto. Wateja wanaongezeka kwa kasi kubwa sana kuliko uwekezaji katika miundombinu ya usambazaji. Hivi vitu lazima viende pamoja. Ukiongeza wateja 100,000, lazima muundo wako, miundombinu yako ya usambazaji na usafirishaji na hata uzalishaji iendane na ongezeko la wateja wale. Kwa hilo la kwanza, kwamba pesa itafutwe ya kutosha kuhakikisha kwamba mfumo mzima wa usambazaji wa umeme, kwa maana ya huko mitaani kwenye transformer, vituo vya kupozea umeme vina na masuala mengine yanayohusu usambazaji, kuhakikisha kwamba unarekebishwa. Kwa watumishi na watendaji wa shirika, hasa kwenye kujibu wateja, kushughulikia matatizo yao na changamoto zao, kwenda kule ambapo shida imetokea, hatua za haraka zinachukuliwa kuwaondoa katika shirika, kwa sababu ule uzembe unailetea lawama serikali, na sisi serikali hatuwezi kuchukua lawama ambazo zinatokana na watu ambao tumewapa wajibu wa kuifanya hiyo kazi. Hilo la pili. La tatu ni kuhakikisha kwamba TANESCO inawasiliana na wateja wake kwa wakati ili kuwapa taarifa kuhusu kinachoendelea, kwa sababu watu wanahangaika kupata taarifa, umeme umekatika, hamna taarifa yoyote kuhusu ratiba ya kukatika, lini utarudi, nini kimetokea, simu zikipigwa hazipokelewi. Sasa hiyo ni changamoto. Kwa hiyo wanaohusika ni nani? Ni idara au kitengo cha mawasiliano na mfumo mzima wa mawasiliano ya shirika. Watu hawapaswi kuhangaika mpaka kumtafuta waziri, katibu mkuu wa wizara kuhusu nguzo iliyoanguka huko Mbagala, au kuhusu nini kimetokea mpaka umeme umekatika. Huu ni wajibu wa shirika, ni wajibu wa kitengo hiki. Kwa hiyo sasa sisi tumeelekeza kwamba idara ile ya mawasiliano na uhusiano ya TANESCO yote ivunjwe, wale watu waondolewe, wawekwe watu wapya, na tarehe 1 mwezi wa pili kuwe na msemaji mpya wa TANESCO.
ambaye kila siku iendayo kwa Mungu atakuwa anajitokeza hadharani na anazungumza na wateja wa shirika kuhusu nini kimetokea, nini kinaendelea, majawabu ya changamoto ni yapi, lini majawabu hayo yatafikiwa. Jingine ambalo tunataka lifanyike ni uhakiki wa uthabiti wa mfumo mzima, gridi nzima ya taifa. Kwa sababu moja ya changamoto iliyopo ni design ya grid yenyewe. Grid yetu hii design yake ni ya miaka 1950, ambapo teknolojia ya upatikanaji na usambazaji wa umeme ilikuwa tofauti. Na grid ukidesign vibaya kiasi cha kutumia weka line ndefu kwa ajili ya wateja wengi, ni kwamba ikianguka nguzo moja tu, badala ya kuathiri nyumba 20 inaathiri nyumba 3000. Kwa hiyo baadhi ya changamoto hizi ni zatokana na design ya grid yenyewe. Kwa hiyo tutatafuta kampuni ya mshauri mwelekezi ambaye atatazama mfumo mzima wa gridi ya taifa, kuangalia design ya gridi ikoje, wapi parekebishwe, rasilimali zinazohitajika kwa ajili ya kazi hiyo ni kiasi gani, ratiba ya kuifanya kazi hiyo ni kiasi gani. Mradi huu ni mkubwa na utachukua muda mrefu, lakini ni mradi muhimu sana kwa sababu kwa kadri siku zinavyoenda tunazidi kupata wateja wapya zaidi wa shirika. Kwa hiyo gridi inapanuka zaidi, lakini lazima ipanuke kwa mpangilio wa kisasa. Sio tunapanua gridi lakini kwa design ile ile ambayo msingi wake umepitwa na wakati. Kwa hilo ni jambo jingine. Jambo la mwisho ni kuhakikisha kwamba yale mabaki ya watu walioomba kuunganishiwa umeme na hawajaunganishiwa umeme, basi itakapofika mwezi wa 6 wote wao wameunganishiwa umeme. Mpaka sasa hivi kuna wateja 80,000 ambao wamelipa na wanasubiri kuunganishiwa umeme. Kazi nzuri imefanyika kwa sababu mwezi Septemba wakati tunaingia walikuwa wateja 110,000 ambao walikuwa hawajaunganishiwa umeme. Tumejitahidi katika miezi hii michache tumewapunguza wamefika 80,000. Tunataka kwamba vifaa vinavyohitajika kwa ajili ya kuwaunganisha viagizwe haraka, mchakato wa manunuzi uishe haraka, ili mwezi wa 6 tuwe hatuna mtu ambaye amelipa tangu kitambo na anasubiri kuunganishiwa. La pili yake katika hiyo ni kwamba kuanzia mwezi wa 4 tunataka maombi ya kuunganishiwa umeme yafanyike kupitia mtandaoni. Kama ambavyo unaomba passport, unaingiza maelezo yako, ulipo na kila kitu, na unalipia umo umo, na wakati wote una uwezo wa kuchungulia maombi yako yamefikia wakati gani, ili kuondoa usumbufu na kuharakisha maombi ya kuunganishiwa umeme. Teknolojia inaruhusu jambo hilo kufanyika. Na la mwisho ni ile la kuhakikisha kwamba mfumo wa sasa wa luku katika kipindi cha miezi 18 tunaubadilisha. Badala ya kununua luku, kununua zile token umeme na kukimbia nayo nyumbani kwenda kubonyeza pale kuingiza, iwezekane ndani ya miezi 18 na miaka miwili kubadilisha mfumo wa luku ambapo unaweza kununua na hapo hapo dakika hiyo hiyo umeme wako, hela yako ikasoma kwenye mita. Teknolojia hiyo inawezekana, sehemu nyingine wanafanya hivyo, haikubaliki kwamba kwenye luku ishindikane.